Ukasema hapana, na mimi nije, hawawezi wakatamba kiasi hicho. Na wewe leo una game ya Azam.
Ndio.
Wenyewe walisema anazopigwa mbao wanaenda kuzidabo, lakini wamepunguza, wamesema safari ile ya 4 hawawezi kwa sababu magoli 8 atakuwa hajatimia, kwa hiyo watafanya atakuwa 3.
Yaani
Unaiona game yako ya leo inaenda kutoa picha halisi ya siku ya Jumapili?
leo mimi kama mimi leo ni game sawa ambayo inahitaji nipate point 3, lakini ni maandalizi ya kuelekea tarehe 8. Point 3 ni muhimu, lazima nizipate, lakini ni maandalizi ya kuelekea tarehe 8.
Wakati wenzako wanafanya maandalizi ya tarehe 8, kikosi alichokichezesha tunamuona Sibomana ndo anaingia mle, tunaona Molinga baada ya mechi kama 4 ndo anakuja kucheza, kama kina Morrison hivyo wamepungua na vitu kama hivyo. Unadhani Simba yako leo utaenda kufanya hivyo kwa Azam, kwamba tuchukue kina Ndemla tuweke huko kama hajatokea yale ya Stand United?
Kwanza naweza kwanza wameweza kuwalipa mishahara, sio kwamba walikuwa wamewapumzisha kina Molinga na Sibomana, hapana, waligoma kucheza kwa sababu walikuwa hawajalipwa.
Umesema
Waligoma kucheza kwa sababu walikuwa hawajalipwa. Lakini baada ya mdhamini SportPesa kutoa zile milioni 250 za maandalizi ya debi, wao wakazitoa kuwalipa.
hayo unasema wewe, lakini
Kwa hiyo alafu kitu nina uhakika
una uhakika na unayosema? Wana Simba huwa mkishutumu nyinyi huwa mnasema umekuja na walikuja na nani na nini, wanasema walikuja na ushahidi. Una ushahidi? Huwa mnaniulizaga ushahidi nyinyi eh?
ni vitu viko wazi, ni vitu viko wazi. Kugoma sio mara ya kwanza wala mara ya pili. Hiyo ni kawaida, yani hiyo imeshakuwa kama ratiba. Na kuelekea kwa Yanga, kwa Simba hiyo tabia ipo.
Kwa Simba na Yanga.
Na kuelekea kawaida mishahara ya Yanga huwa wanalipwa, wachezaji wanalipwa kuelekea kwenye mechi kubwa ya Simba na Yanga. Hapo kila mmoja lazima alipwe.
Kwa hiyo sasa hiyo chachu ndio inaweza kuwapa tabu nyinyi baadaye.
Kwenye mechi ile wala hatuwezi kupata tabu. Kwenye mechi ile hatuwezi kupata tabu kwa sababu uangalie wachezaji tulionao na wao wachezaji walionao. Kwa sababu hizi ni rekodi.
Nyinyi wa kwenu wana miguu minne.
Rekodi ziko wazi. Rekodi ziko wazi, namba haziongopi.
Namba wakati mnatoa sare ya 2-2 namba zilikuwa zinasemaje?
Haziongopi. Kawaida tuna zaidi ya miaka tangu 2015 mechi ya kwanza wana draw, inayofuata anapigwa. Na tangu 2015 Yanga hajawahi kuchukua point 3 kwa Yanga.
Kwa nani? Yanga hajawahi kuchukua point 3 kwa Yanga au kwa Simba?
Nani Yanga hajawahi kuchukua point 3 kwa Simba tangu 2015, iwe ligi, iwe FA, iwe Mapinduzi. Hajawahi.
Kwa hiyo sasa ndo mnaamini hii inaweza
Huo ndo mwendelezo, yani ndo mwendelezo.
kwamba moja suluhu
Moja kipigo.
moja suluhu.
Moja kipigo.
Sawa. Kabla sijahamia kwa watu wangu wa Azam baadaye. Ndugu yangu umekuja naye huyu, yani kakuleta makusudi.
Ndio. Ndio.
Mmeshindana Tegeta kule, akasema wewe twenzetu.
Ndio.
Ha? Karibia mic kidogo hivi. Usiogope sana.
Yes.
Karwane asikutishe.
Huyu hawezi kumtisha.
Ha?
Yaani hawa vijana wadogo wametoka kwenye mbavu za Yanga. Wametoka kwenye mbavu za Yanga. Yanga imezaliwa.
Alafu hili neno la mbavu za Yanga hili wakati mtu anakubonda kila siku.
Ni mtoto mdogo tu akiwa anakuja anarusha mawe unamwangalia.
Amekupa takwimu hapa toka 2015 unamfunga. Ushanielewa?
Ndio.
Zaidi umeambulia sare. Tena wenyewe sasa hivi wanajiuliza hiyo sare mlipataje? Yaani ile ya 2-2 ilikuwa kama buba baada ya mtu kuingia uwanjani na nini ikaonekana.
Kama na wao walivyopata ile sare ya 3-3.
Kwa hiyo sare zile sare zenu
Zinafanana. Sisi tuliwapiga 3-0 wakasawazisha, na wao walitupiga 2 tukasawazisha vile vile.
jeuri ambayo inakufanya wewe kusema kwamba naenda kuifunga Simba ni kitu gani? Kwa kuifunga mbao jana kina Molinga wale kwa penati.
Na hiyo sio logic yetu wala sio jeuri yetu. Jeuri yetu tuna wachezaji wazuri, tuna wachezaji wetu wanacheza jihadi. Yanga ni timu kubwa, tunawaheshimu Simba, lakini Simba lazima wakae Jumapili.
Tufanye comparison. Nixon sawa na nani kwa Yanga huko?
Miquissone kwa Yanga. Miquissone yani Morrison.
Morrison mix.
Morrison na Miquissone. Miquissone anasubiri mbali sana. Yaani Miquissone watatu ndo Morrison mmoja.
Chama na huku na nani? Na Mapinduzi Balama.
Tena Balama nani Chama wale wawili.
Mimi unaangalia hivi.
Naangalia.
Kagere.
Ndo Molinga.
Kagere ashafulia toka tumetoa ile ilizi, hamna kitu, hamna chochote, hamna kitu.
Boko ndo yule Ikpe.
Boko naye mifupa ishakaza, hamna kitu. Utaona leo kama watamchezesha leo utaona. Jibu utalipata.
Eh?
Jibu utalipata leo.
Kwamba mmemkaza mifupa nyinyi.
Nani umri? Umri. Ana umri mdogo, si ana umri mkubwa, sisi tuna watoto wadogo wenye damu zinachemka.
Nani?
Mpira ni spidi.
Ngasa ndo mtoto mdogo.
Ngasa usimuona Ngasa ni anaingia sabu.
Eh?
Ngasa anaingia sabu dakika 90, dakika 80 ndo anaingia. Sisi tuna watoto wadogo anaanza mwanzo mwisho. Tuna kina Ditram Nchimbi, tuna kina Tarik Seif Kiakala. Umeona wanapokimbiza pale mbele, tuna huyu tumemuongezea Morrison, pumzi, mapafu ya mbwa. Tuna Duma.
Tutashuhudia baadaye. Haya, nipo na wazee wa kamati ya roho mbaya, lakini ndugu zangu wa Azam. Kwanza Festo, karibu kwenye mic hapa. Huyu ni mmoja kati ya wahanga.
Sasa Goza, mimi nani?
Eh?
Mimi nani?
Wewe Azam.
Goza.
Kama unaonekana sawa.
Sawa, lakini sasa niko hapa kwa shughuli nyingine. Nadhani mwenyewe unaelewa.
Au ya Liva.
Hapana. Mimi nikiwa kwenye kipaza hapa, niko hapa kama Festo kwa shughuli nyingine.
Amekana.
Shabiki wa Azam John huyu hapa na kipande kaja. Sawa. Kwa kama kuna maswali ya Azam mengine, John anaweza ukamuuliza John hapa.
Anasakizia
John njoo. Njoo hapa kwenye mic.
baada ya kupotea muda mrefu.
John ya kipande.
Ya kipande. Kwamba mwenzio anakukana hapa.
Hapana, sija nani mimi kabisa, sijamkana.
Shwari.
Nafikiri
Safi kabisa.
Uko sawa?
Safi.
Sogea kwenye mic, inama kidogo hivi. Itakaa sawa. Itakaa sawa. Ndio humu tunaanziaga.
Wanatetemeka hao.
Eh?
Unaona huyu lambalamba anasaidiwa na Ebo Ebo, wote wana kitete. Si mna shughuli nayo wiki hii, mna shughuli nao.
Eh?
Hao wote, huyu lambalamba Mike na mpokonya mpokonyeka wanatetemeka hao. Naye hii wiki ya mwaka huu inaitwa Mixon wiki.
Eh.
Mwaka jana ilikuwa Kagere wiki.
Eh?
Unajua wakati tunamchukua Yanga ile heda ya Kagere ilikuwa tumetoka kumpiga tena Ahali.
Eh.
Jumanne alikufa Ahali bingwa Afrika, Jumamosi yake akafa Ebo Ebo.
Eh.
Kwa hii wiki imejirudia Jumatano hii tuna mlamba lamba lamba, alafu tunajipanga sasa kuchukua pointi kuelekea uchampion kabisa.
Uh-huh. Eh.
Kwa Ebo Ebo.
Mwanangu, Nyakipande unamsikia vizuri.
Naam, namsikia.
Sasa wewe umelia muda mrefu na mwisho wa siku nimeenda kumtoa babu yangu pale, alikaa toka inaitwa Mbagala kule, hamjawahi kushtuka kwamba inawezekana ni yeye.
Namsikia vizuri.
Nadhani kuondoka kwa Babu Cheche pale mnapata uweni kwamba alikuwa anawafungisha kwenye mechi za Simba.
Kuondoka kwa Babu Cheche haimaanishi kwamba yani anahusika na kufungwa na Simba. Kwa sababu hata Cheche mwenyewe wakati anaachiwa timu, hiyo Simba mwenyewe alikuwa na suluhu hapo mara kibao tu. Na kama Simba alikuwa na suluhu mara kibao, huyo Simba mwenyewe hana rekodi ya kumfunga Cheche kama Cheche. Alikuwa na suluhu, Cheche anamfunga. Na Simba hizi ni tambo tu anazo kwa sababu mwenye timu yake amesharejea. Msimu uliopita amemfunga Simba akaondoka, hakuwahi kumfunga. Na mara hii huyu nani Arestika. Arestika msimu uliopita Simba ameambulia draw. Wakati kabla ya Arestika kuondoka kwenda nani kumalizia kozi yake, alimfunga goli moja. Simba alienda kumalizia kozi, ndio sasa amesharejea.
Kwa hiyo anaenda kusoma.
Alienda sio kwa ajili ya Simba, kwa ajili ya kujiweka sawa yeye kama yeye. Yaani alienda kuongezea kile kidogo alichonacho, akaenda kuongezea.
Kwa hiyo Simba hajawahi kumfunga Sioba.
Hata siku moja aliambulia tu sare. Wakati huo nani si yeye mwenyewe nani Arestika ashampiga goli moja, yeye nani raundi ya pili kaambulia sare. Kwa hiyo hawa ni yani tunaona kama watoto wadogo.
Kwa hiyo rekodi uliokuwa nayo kwa Simba na kocha wako kwa sasa, wanaamini kabisa inaenda kubadilisha matokeo ya leo, wakati wenyewe wanaamini leo kukupiga wewe ndio kwenda kuziunganisha zile zako, ndio wanaenda kumfunga Yanga.
Unajua kama ufahamuvyo, hakuna adui anayepaswa, yani hakuna atakayempongeza mwenzake kwamba leo mechi itakuwa ni ngumu, itakuwa ni nyepesi kwangu. Kila mtu anavutia upande wake. Lakini mimi naamini kwa pale kwa nani, kwa Arestika, yule kocha yule nani yule ni sui nani huyu kocha wake na Manara, pale hamna kocha. Pale hamna kocha. Kwa hiyo hao mimi ni watu ambao hawanipi mimi wasiwasi. Na muhimu utaona tu pointi tatu muhimu.
Kakufunga karibia mara tatu mara nne.
Yaani hapa walikuja sasa hivi hata nikimtafuta yule Rick Ross wenu sasa hivi nimwambie aje ndio. Yaani wewe ndo inawezekana ukuja hapo ukajikaza kisabuni, jamani ngoja Azam. Wenzako wote walikuja wakatamba kama hivyo, na uzuri wanakuwa na kina Masudi hawa hawa. Yaani inakuwa mechi ya Simba na Azam hivi hivi. Alafu akija ndio hawarudi tena. Wanakuwa nne.
Au makocha hapa mimi nitarudi.
Unaniambiaje utarudi hapa eh?
Na kuahidi nitarejea hapa.
Eh?
Na huyo Simba amezoea kumfunga kina walikuwepo kina Mwambusi wale. Sio nani, sio huyu nani, sio Waba. Sio Waba, habari nyingine hii.
Umelega katikati hapa na Azam yako, umechezea vipigo vya mfululizo kabla ya kuibuka. Costi kakupiga na Mungo kakupiga, sijui JKT kakupiga. Yani kama timu ilikuwa tayari na dema dema hivi, yani hamna chenye kinachoendelea. Imani yako inakuja vipi?
Imani yangu sasa hivi, kwa sababu mimi nimejaribu kwenda kwenye mazoezi takriban wiki nzima, nimeona mazoezi yako freshi, tofauti na kadiri ambavyo tulikuwa tunacheza tunafungwa, tunasuluhu, unaona. Lakini sasa hivi timu ipo kwenye ubora wake, vijana wamerejea, majeruhi wameshapona.
Kama nani?
Kama nani alikuwa na majeruhi Mbaraka, sasa hivi yuko safi. Sinchimba kama uonavyo ashaanza kutupia. Ditram nani huyu nani Chirunda. Chirunda katika goli moja alilofunga yale magoli manne akapotea kidogo, lakini sasa hivi amesharejea, yupo kwenye moto.
Labda Goza nimkumbushe.
Goza.
Eh?
Huyu ana uyanga huyu.
Huyu kamtaja Nchimbi, Nchimbi si wa kwao, amemuuza.
Wewe hujasikia? Haya sawa.
Goza labda
Goza, tulia basi watu wa Simba.
Unajua Goza,
Watu wa Simba mshaongea sana.
Amekuja. Amekuja mwenye haya sawa haya.
Sawa. Mimi najaribu kuelezea kilichotokea ndani ya Azam pamoja na kinachoendelea. Sawa? Kufanya vibaya kwa Azam kulitokana na baadhi ya uongozi, baadhi ya makocha kuwa na uwezo mdogo. Kwa mfano Cheche. Cheche katoka tangu timu ikiwa ya Bonanza, si ndio? Kaja mpaka timu ikiwa ligi daraja la pili, mpaka timu iko first division mpaka Premier League. Sawa? Kaka hapo, lakini nafikiri kwa uwezo wake ndio umeishia pale. Kwa sasa hivi hakuna kitu kipya kingine tena kukipata kwa Cheche. Na hii ilikuwepo mpango wa muda mrefu sana. Bakhresa anajaribu kutaka kufumua timu nzima. Sasa timu nzima anamaanisha sio wachezaji, wale viongozi, wafanyakazi na baadhi. Of course kashaona kabisa kuna matatizo. Sawa? Kilichokuwepo ni kwamba pesa ipo, kila kitu kipo, kuna uwekezaji mkubwa, kila kitu. Sasa shida nini kwa kupata matokeo? Pia kuna kuwa na baadhi ya maneno ya ovyo ya baadhi ya ndani mule mule ya viongozi
Kwamba Azam ni tawi la Simba.
wote. Tawi kama tawi la Simba, kama tawi la Simba sidhani kama Azam, kwa sababu Azam kashamfunga Simba sana, kashamfunga Yanga vya kutosha tu. Leo kesho tu kama kimwamsha Azam mechi na Yanga tu muda wote anamfunga. Sawa?
Yanga lakini sio Simba.
Mpaka Simba of course, sema kitu ambacho Azam kinachomkuta mechi na Simba ni kuzidiwa ubora na game plan. Mara nyingi sana waga Simba anakuwaga bora sana kumzidi Azam, lakini mchezo ukichezwa unakuwa mchezo mzuri sana goli. Sawa. Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba kinawezekana leo Simba ikawa ndio timu ya kwanza kupata matokeo mabaya mbele ya Azam hii mpya, kwa sababu tulihitaji, of course tulihitaji kocha ambaye atakuwa huru. Kinachofanyika ni kwamba sitaki kumwangushia lawama mtu mmoja mmoja, lakini kwa ujumla ni kwamba iko hivi: Azam ilishakuwa na uswahili. Na uswahili bahati nzuri wenye team of course, kwa sababu timu inaweza kuwa ni ya familia. Kwa mfano Manchester, timu si ya Glazer, lakini family Glazer ushawaona wote wanakuja kutoa maamuzi ya kwamba fulani fulani acheze, fulani acheze. Hapana, lakini sasa Azam kuna kitu kama hicho ndani ya timu, kwa maana ishakuwa sasa family, yani family pia nazo pia kila mtu anakuwa na power of course, lakini kama walishakiona kitu hicho na kinaondoka kama tunavyoona sasa hivi, na kuna baadhi ya makocha waandamizi pamoja na Cheche, uwezo wake nafikiri labda umeisha hapo, kwa sababu haiwezekani makocha wanakuja wageni kila siku, wanaondoka yanabaki, wanaondoka yanabaki, na kumekuwa na malalamiko mengi sana kwamba naye pia anakuwa ni mtu wa kama kina Matola, kama kina Not leo tu peke yake, leo pia inaweza kawa mwanzo, inaweza kawa mwanzo, ingawaje ni sio rahisi kivyo, inaweza kawa mwanzo, sawa, kwa sababu kilichokuwa hapa ni kujenga timu mpya, sawa, kujenga timu ya ushindani mpya.
Walikuwa wanaingia ndani. Kwa hiyo mabadiliko hayo unadhani leo ndio anakupa matokeo?
Kwa hiyo inaweza kawa leo ikawa ni mwanzo mzuri sana, na nafikiri mashabiki wengi wa Azam wana matumaini makubwa sana kuanzia mechi ya leo, sawa weza.
Sasa mechi ya leo inaweza kawa ni mechi ambayo ya kufungua Azam mpya, na ukaona wachezaji wakajitoa kwa 100% na Simba akapata wakati mgumu sana. Azam sio timu ya kubeza. Azam wana uwezo wa kubatwa na Simba kwa chochote kile, nje ndani, kwa chochote kile, na hata kwa ubora wa wachezaji moja moja vile vile. Kwa hiyo issue ndio ipo kama hivyo Gonza, sawa?
Haya bana, shukrani sana. Huyo ni Festo Nga, Festo Semkwai. Baada ya kurukaruka hapa, mwisho wa siku amekuja kuweka wazi.
Hapana, mimi naweka sawa tu. Mimi naweka sawa tu kama shabiki tu, kama mtu mwingine tu, sio kwamba ni hivyo, sawa?
Sawa, tumekaa sawa. Sawa, haina sawa. Nipo na wazee wa kamati ya Rombaya, nitazungumza mapema na wao pia. Niko na Agostino, naye anaweza akawa na mtazamo wake. Kabla sijaenda break, Agostino, sogelee mic kabla sijaenda break. Wewe hapa ndo utaniweka sawa, kwa sababu wewe umeniambia sio Simba sio Yanga, lakini moyoni unajua kabisa. Sasa nataka nikusikie hapa, alafu nikwambie wewe timu gani mapema, na nakupa timu tu hapa hapa. Shwari lakini.
Fresh mzee.
Azam Simba leo.
Azam Simba, kwanza ni mchezo fulani ambao unakutanisha watu ambao niseme timu mbili ambazo kwa kiasi fulani mimi naweza kusema ndio timu bora kwenye Vodacom Premier League msimu huu. Mpaka sasa aina ya wachezaji walionao vikosi vyote viwili, lakini pia hivyo mwisho wa siku pia ule ubora wa mchezaji mmoja mmoja, lakini pia na ile chemistry ya timu nzima kwa wao imekuwa ni nafikiri zimekuwa timu bora mpaka sasa hizi, ukiachana na Mungu ambaye inaonekana ku catch fire zaidi mzunguko wa pili sasa hivi ambapo tunaanza tangu mwanzo wa ligi mpaka sasa hivi Azam na Simba wamekuwa bora zaidi. Kwa hiyo ni mchezo unakutanisha watu wawili ambao ni bora, na mwisho wa siku ni mchezo ambao hautakuwa mgumu sana, hautakuwa rahisi sana, lakini utakuwa open.
Unaiona sare pale.
Hapana, utakuwa mchezo open, utakuwa mchezo wa magoli mengi siku ya leo.
Anafungwa nani magoli mengi?
Sasa nani anafunga magoli mengi ila na kwa sababu haina wachezaji walioko katika timu kama nilivyosema, kuna nafasi nyingi sana zitatengenezwa.
Okay, Simba anakufa tatu leo, si ndio?
Hapana. Najua unataka kunichukua unijue.
Basi tuna testi kidogo.
Kwa kifupi sana ni kwamba unajua unapokuwa na wachezaji wazuri kwenye vikosi vyote
Wewe unaona wapi ubora wa Azam wa kuweza kuifunga Simba?
kwenye eneo la midfield na kuwa na watu wenye maamuzi sahihi sahihi, lakini miaka nenda miaka rudi hajawahi kutuprove.
Huyu Shua Boy miaka nenda miaka rudi kama Babu Cheche.
Kila siku anatusahihisha kile ambacho tunajua kuhusu yeye, kupiga pasi katika maeneo sahihi kwa wakati sahihi, kuhakikisha mpira una run kwenye eneo la mwisho la timu yake, hasa wakati wanashambulia kwa wakati sahihi pia, na namna ambavyo wanawasababisha wale watu wake wanacheza kwa uhuru. Simba pia the same case iko vile vile, namna ambavyo Clatous Chama anavyorani mpira, namna ambavyo mtu kama Jonas Mkude anavyofanya ile composure na kuwa kwenye eneo la midfield kwa timu yake, na namna ambavyo Simba wana hold mpira na jinsi ambavyo mpira unaendelea kurun. Yaani unajua unapokuwa na viungo wazuri unasababisha mpira unatembea kwenye eneo husika kwa wakati sahihi na kwa haraka zaidi. Kwa hiyo siku tu
Masimulizi yako yananipa sare. Masimulizi yako yananipa sare.
kazi fulani ya mchezo fulani ambao una
Ila maneno yako yananipa kuna mtu anakufa. Yaani mpaka sasa hivi nishaona
ndio maana nimesema itakuwa open play, kwa maana kwamba ni mchezo ambao yeyote anaweza kufunga na tutarajie kuona magoli mengi, kwa sababu kwanza mpaka sasa hivi of course naweza nikawapa favor Simba kwa kiasi fulani, aina ya front line walionayo.
tayari, okay. Sawa. Twende hivi favor Simba. Okay, hapo nishakamilisha hiyo. Unadhani kipigo cha Simba leo kikitokea ghafla bin vu inaweza ikamharibia dabi ya Kariakoo?
Yeah. Hapana, kwa sababu ule ni mpira, I mean, game ya Simba na Yanga ni mechi yenye heshima ya kipekee sana. Na niamini mimi kwa jinsi ambavyo soka Tanzania lilivyo, endapo Simba anapoteza leo alafu anakuja kushinda mchezo dhidi ya Yanga, yaani mashabiki wa Simba hata hawatokumbuka kwa kipigo cha nyuma kimetokea. Lakini pia kama Simba leo anashinda alafu akafunga mchezo wa Yanga, tatizo kubwa sana, hata kama atachukua ubingwa itakuwa ni kesi ya tofauti na watu hawatafurahi kabisa. Kwa hivyo mwisho wa siku ni kwamba kinachohitajika ni ushindi katika mchezo wa Yanga, lakini pia ni nzuri zaidi kupata ushindi katika mchezo huo kwa sababu ita build momentum, ile confidence ambayo wachezaji wanaendelea kuwa nayo. Mtu kama Miquissone anaonekana na struggle siku za mwanzoni wakati anaanza Simba, anaonekana bado anatafuta kuungana na wenzie kwenye link up ya mchezo, lakini sasa hivi anaonekana kuja, anafanya vizuri, ana score, ana assist, anafika kwenye maeneo yanayohitajika wakati wa mchezo. Lakini pia ni mchezaji ambaye anaweza kukupatia kitu wakati hata haujatengeneza kitu chochote. Pasi yake moja au shuti yake moja inaweza kusababisha kitu hapo sasa. Mwisho wa siku Simba kuwa na watu ambao wana uwezo kufanya kitu binafsi na hapo pia kitu fulani cha ziada dhidi ya timu nyingi sana kwenye ligi kuu Vodacom Tanzania bara. Na mwisho wa siku wanakuwa wanapata fursa ya kupata matokeo.
Ukiangalia uwiano wao wa magoli ya kufunga na kufunga na kufungwa wana chanya ya magoli 40. Alafu unaangalia timu ambayo inafuatia chanya ya magoli 16. Magoli mengi sana tofauti hapo unaweza kuona hii na kupata tafsiri kwa nini wao wanatengeneza nafasi nyingi, lakini pia uwezo wa wachezaji binafsi unafanya watu bora.
Haya.
Swali moja kwa Mr. Mtaalamu bwana. Jana
Mtaalamu nikimwambia yule jamaa mwenye njano pale amchagulie timu tayari atampa.
Kwanza jezi alovaa haitambeba. Jana Yanga walifanya mabadiliko kikosi chao. Sijui mtu kama Haruna, Mapinduzi, sijui Morrison, Makapu ambaye sasa hivi amekuwa kama mchezaji wa kikosi cha kwanza pia alipumzishwa. Kwa upande wa Agustino nafikiri kuna haja pia Simba kuwapumzisha wale nyota wao, kwa sababu Simba kufanya changes mabalaa huwa wanalalamika sana kikosi gani? Je, kuna haja leo kufanya changes kuwapumzisha baadhi ya nyota wao kuelekea kwenye Kariakoo Derby? Inawezekana ukizama Yanga Simba anaweza akapumzisha watu leo.
Kwa kifupi sana niseme kwamba lazima tukumbuke pia, unajua sisi mashabiki wa Tanzania naweza kusema kwa kiasi fulani kijumuisha na mimi tunapenda sana matokeo sahihi, matokeo ushindi kuliko kuangalia uhalisia wa mpira jinsi ulivyo. Kwa siku moja nilikuwa namsikia Dodoma aliongelea age ya wachezaji wa Simba. Ni kitu ambacho watu wengi wanakikimbia, lakini kitu ambacho kiko sahihi na kiko sawa kabisa. Mimi nitaanzia hapo. Angalia age ya mtu kama Shomari, angalia age ya Yunus. Inawezekana isiwe age kubwa sana, lakini katika soka wanacheza kwa uwiano, kwenye kiwango kile kile. Sawa. Kwa hiyo kuna takriban muda wa siku kama 4 au 3 kufika kwenye mchezo wa Simba na Yanga. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa sana inawezekana leo Simba wakaopt kwanza, yaani lazima mwalimu achague kitu kimoja. Nilikuwa najaribu kufuatilia namna ambavyo alizungumza kabla ya mchezo, lazima achague kitu kimoja, na yeye mwenyewe alisema kabisa ni tough week, yaani wiki ngumu sana kwake kwenye selection ya wachezaji, kwa sababu wachezaji ambao kidogo wao sio bora sana kwa kucheza mechi ya karibuni karibuni mfululizo, kwa sababu wengi pia wanahitaji kupumzika, lakini pia wanahitaji kupata matokeo kwa wakati huo, lakini pia furaha ya wanasimba inakuwa tatizo zaidi. Matokeo yote yanayopata Simba leo hayaathiri kwa namna yoyote mbio zao za ubingwa, au hayaathiri kwa moja kwa moja, yaani ile moja kwa moja kwamba watingishike kuondoka katika kile kilele chao ambacho wanashika.
Akapigwa leo na Azam, akapigwa na Yanga. Awe
Anatakiwa kuchagua kitu kimoja. Yaani lazima mashabiki wa Simba leo wajue waanze kujipa hicho kitu kichwani, wachague kitu kimoja kati ya mechi ya leo au mechi ya Yanga, kwa sababu naamini kuikava katika ile uimara wa mwili kwa wachezaji wa Simba tukiwa na yao inawezekana ikawa shida. Kama leo unaenda na full squad, waanze wote wapige kile first team kile kikosi chao, wakapigwa wakapata ushindi. Sasa kwenye game ya Simba na Yanga matokeo bora zaidi yanaweza kupatikana ni sare.
Sawa, mtakuja kuniambia. Niko na Kawea, rais wa kamati ya Roho Mbaya, nipo na Masud Chite, lakini vile vile nipo na Mau Mandia kutoka kamati ya Roho Mbaya. Ndugu yangu hapa katoa option, either leo tuamue kupotea tuweze kumpiga Yanga, ama leo tujikaze hivyo hivyo kigumugumu na mechi ya Yanga ushindi wao, kwa sababu Yanga wakitoa sare ushindi, mkae mkijua hivyo. Yaani mkitoa sare na Yanga haina shida. Si ndivyo ndugu yangu? Si ndio mlishangilia siku ile sare?
Sio kweli. Sio kweli.
Sawa.
Mimi kama Dito naongea kama Dito shabiki wa Yanga. Ni kwamba sisi hatushangilii sare. Sisi tunashangilia kulipiga mnyama. Unajua leo Mnyama hatutoa sare.
Kwani mlimfunga? Tambo wiki nzima na sare yenyewe.
Wiki nzima kutokana na kile kilichotokea pale. Yaani tuliwabadilishia mpira na kubadilisha matokeo yale. Tulipiga mpira mwingi sana mpaka wenyewe wakapoteana. Na tulipata zile goli na zilikuwa zinakwenda kama 4. Shida hawa jamaa wanabebwa na marefa. Na tunashukuru kitu kingine, rais wa shirikisho la soka Afrika atakuwepo. Kwa hiyo tuna uhakika Hamna mbeleko, na tuna uhakika kabisa itasafishwa njia ya soka la Tanzania.
Mbeleko hamna.
Unajua itachezwa mpira. Rais wa Afrika wa CAF atashuhudia mpambano wa Simba na Yanga.
Haya bwana.
Naamini utakuwa na Rais ambaye kashuka chini unataka kumpa mtu ubingwa bila mpira kuisha.
Naamini kutakuwa na fair kabisa.